Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amefanya ziara mkoani Kagera kwa lengo la kushiriki mkutano wa wadau wa kahawa mkoani humo, ambapo yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Katika ziara hii ameambatana na viongozi mbalimbali akiwemo Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, na hapa anatoa maagizo kwa mnunuzi wa vanila ambaye hajalipa hela ya wakulima.
Umetupa maelekezo, sisi kama wizara tutaenda kusimamia. Niwaombe wenzangu sana sana, nawaomba sana tusigombane katika hili. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni maelekezo halali ya serikali, tunatakiwa kwenda kuyafanyia kazi. Ipo hofu ya kwamba kutatokea changamoto, tutakabiliana nazo wakati tunasonga mbele, hamna kurudi nyuma. Huo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu nakushukuru sana unapotuguide na kutuongoza katika eneo hili, na tunakuahidi kwamba sisi kama Wizara ya Kilimo hatutakuwa sehemu ya kumkwamisha mkulima. Nataka nimwombe Mheshimiwa Rais, kampuni inayonunua vanila katika mkoa huu wa Kagera, ninaomba yule mnunuzi ajisalimishe ofisi ya mkuu wa mkoa. Yeye kama ana matatizo na benki yake, alishachukua vanila ya wakulima, alipe fedha za wakulima. Kama hapewi mkopo na benki, hakutakiwa kuchukua fedha za wakulima. Hakuna biashara ya namna hii kwamba sijapewa hela na TADB eti wakulima waendelee kusubiri mpaka yeye apate fedha. Hiyo biashara hakuna. Na niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya, tusiruhusu hii culture kwamba nasubiri mkopo wangu utoke benki. Mkulima haya ndio maisha yake. Kwa hiyo ajisalimishe. Kama anataka kunijaribu, awaulize waliochukua mbaazi na tumbaku za wakulima. Tutamalizana, hatupelekani mahakamani kwenda kufata sheria kwa sababu wanapataga dhamana. Zipo njia nzuri tu za kuhakikisha hela ya wakulima inapatikana on time. Kwa hiyo ajisalimishe na alipe hizi fedha kabla ya tarehe 15 April, wakulima wao wamepata hela yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia kila la kheri. Sisi tuko tayari kwenda mstari wa mbele kupigana hii vita takatifu.